Nijui mimi kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley, from Uasin Gishu County, Turbo constituency, and of course Tapsagoi ward. In this ward, we share with president, and we have been telling president that 2027, it's about good leaders. It's not about the party. Hata kule Turbo, mimi nimeona Farouk anazunguka kule, anazunguka kule Malaba, mpaka hata mimi nashangaa. Kwani nyinyi watu wa Malaba mnapangwa? Watu wa mnapangwa? So if possible, we are having by election in this country. Na mimi naomba Wakenya wa kule Kasipul, kama kuna kiongozi yoyote ambaye mnaangalia yuko katika chama ambaye hamtaki, kiongozi wenu wako katika independent, pigieni independent kura. We are not voting for party. Tuna vote for good leaders. Ama namna gani waungwana? 2027, na mimi naona 2027 mambo ni ngumu sana because wananchi wamekasirika kwa ground. Na 2027 kama wewe uko na akili, na mimi hapa, mimi siwezi kosa akili. Hata kama naitwa Oscar, akili siwezi kosa. Mimi kule Turbo constituency, we are going to chase thieves in Turbo constituency. Na mimi ndasimama na independent. Mimi sitaki party, mimi nataka watu. Mimi sitaki party. Mimi nasikia hapo mnaongea ati sijui party, ati sijui ODM, ati ODM sijui ni ya Winnie, sijui ni ya mzee. ODM ilikuwa chama ya wananchi. Mimi sina bei. ODM, as I speak, as a member of UDA, and I've been given chance to say something about this motion of ODM. ODM is a good party. The ideology of ODM is best. Kama wewe umeisoma ideologies of ODM, Raila was not a madman. Raila was an institution. And nobody was expecting Raila to come up with shoddy policies in ODM. ODM ni chama kubwa. Na mwache kelele. Kama mnataka kuchagua kiongozi wa ODM, mmekataa huyo Oburu, mmekataa Gen Z. So nyinyi mpige kura ya party. You elect your party leader, your favorite leader of the party. So hii mnawekewa hapa hivi mambo propaganda, incitement, eti sijui Waluhya, ati Wajaluo wako na deni, sijui nini. Hiyo ni upuzi. Hii siasa ya deni na sijui nini ni upuzi. Hii chama ya UDA ni chama ambayo ilizaliwa kule Ukambani, si ndio? Muthama si ndiye alizaa hii chama? Na lakini mwenye aliongoza alitoka wapi? Si alitoka side ya Rift Valley? So hii mambo ya shares ni hiyo mambo ya party. Hii mambo yenye ya shares hivi nini nini, DCP iko na founder members, na hiyo ni kioski ya watu, my friend. Wananchi nyinyi pigieni leaders kura, watu ambao wanaongea about development, wanaongea about progress of the nation. Wacheni upuzi bwana. Na mimi hapa bunge la mwananchi nawaambianga kila siku, sisi tulikosea tukachagua rais ambaye hata kuleta kitu kama hii ambayo na mimi nitapanga. Mimi nitapanga na napanga bado. Nitatafuta marafiki. Mtu kama huyu anastahili hata kuheshimiwa sana. Kwa sababu unaona anasaidia bunge. This is the progress we want as a nation. Mr. Speaker, as I wind up, mimi nataka kuguzia siasa ya pale Baringo kidogo, kwa sababu hata sisi Rift Valley tuko na by election. Lakini hii chama ya UDA imesukuma kondoo mbele, na hii kondoo, Mr. Speaker, ni manyoya imejaa, si nyama, Mr. Speaker. Na watu wa Baringo, mimi naomba watu wa Baringo msichague party ati because it's UDA. Chagueni kiongozi ambaye atawasaidia, ambaye hata anaweza weka lami hivi ipite hivi kidogo. Huku Rift Valley watu wanaumia, my friend. Hata Sugoi hakuna kazi. Hakuna. Mtu asikudanganye. The only project that I was advocating na tulikuwa tunauliza as young people that we need project ni mimi ni wauda damu, lakini mimi sipendangi mambo ya propaganda na sycophancy, my friend. Hiyo mambo ya sycophancy mimi siko. Yeah, thank you. Baringo, election ya Baringo, Inaenda kufanywa na watu wa Baringo. Mimi munisikie, owasagomie, wacheni upuzi, chagueni viongozi wazuri. Na mimi ninataka kuambia hata hapa Jeevanjee kuna vijana wenzangu hapa, tumekuwa tukilia ati kazi, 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 kazi. Saa hizi serikali imesema ya kwamba inaenda kurecruit vijana waingie katika polisi ndio walinde hii nchi, so that our kids wakuwe protected. Na wewe kama uko qualified, my friend, enda uwanja, kimbia, kimbia, mwaga jasho. Hakuna kitu ya bure, hakuna kitu ya bure. Recruitment kazi iko imekuwa ya announce, watu waende uwanja mchaguliwe. Mimi kidogo, unajua mimi Mr. Speaker, mimi niko na kazi yangu, niko na biashara yangu kidogo, na mimi sioni maana ya kwenda polisi, na ndio maana niko hapa. Yes. So as I wind up, kwa mambo ya Mbeere, kwa sababu hii nchi ni kubwa, hii nchi si mlima peke yake na si Kasipul peke yake ama Baringo ama Sugoi, nchi ni kubwa. Watu wa Mbeere, chagueni kiongozi, msichague chama. Chagueni kama ule mtu wako independent. Mimi nasikia watu wanafurahia yeye sana, ati Karis, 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 Karis apewe. Kama yeye ndio kiongozi mzuri apewe. Rais William Ruto hayuko katika hii kinyang'anyiro ya Mbeere. Ni kama DJ ameleta mchanganyiko. Rais hayuko katika hiyo mnyang'anyiro. Rais asimami Mbeere. Rais ataomba kura Mbeere 2027. Na mimi hapa nikitembea, mimi natafuta marafiki. Mimi natafuta marafiki, naongea na watu. 2027 ikifika, vijana tumesema ya kwamba one term ni constant. One term ni constant. Na hii one term tunasema inaanzia hapa kwa governor, ikiteremka hapa kwa senator, MP, hapa chini, lakini huko juu, huko ni two term, ni two term bila break, hakuna kupark hii gari. Thank you very much.
Haya, tulia sasa, wacha nipange kikao. Wacha. Wewe ne.